Tupo ibadani, lakini mtu simu iko oni, unategeshea kama kuna dili litaingia ili uchomoke mara moja uende kwenye nini? Kwenye dili. Na tumeathirika wengi, tumeathirika wengi sana. Muda ambao tungekaa tukamtafakari Mungu, kanisani pamekuwa ni sehemu ya simu. Yaani tuko busy na simu sasa hivi, hata nyimbo tunatumia nini? Uniambie kwamba usipoweka ile flight mode, kitu kikiingia hutaangalia. Tupo kanisani lakini tumewasha data. Juzi tukiwa kanisani pale kulikuwa na juma la wakili. Nimekaa na dada mmoja hivi. Yuko busy anaangalia nguo mtandaoni. Yuko busy anaangalia nguo. Nikaangalia, nikasema mimi kwa kweli uvumilivu ulinishinda. Nikamwambia hivi, unaonaje ukimaliza ibada kwanza, alafu hiyo uangalie baadaye? Akasema sawa sawa. Akafunga simu yake akaweka. Nimewahi kushuhudia mzazi macho yangu, mtoto anasumbua kanisani, akachukua simu akamwekea katuni, mtoto akawa anaangalia katuni kanisani, anasema kwamba nambembeleza asifanye nini, asipige kelele, asinisumbue. Hivi kweli ndivyo tunavyowalea watoto wetu kiroho? Tutaulizwa mbinguni, lile kundi liko wapi zuri nililokupatia? Umelilea vipi? Umelea vipi watoto wako? Mtoto analia.